Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sema kimeumana,
Kimeumana.
mambo bado yanazidi kuwa ya moto kati ya Zari the Boss Lady na Wema Sepetu, na mtu ambaye tuko naye hapa ni Juma Lokole.
Mambo yazidi kuwa sawa sawa. Juma Lokole.
Juma Lokole huyu ni mnafiki huyu, anaingilia kati tu, anaingilia kati tu.
Juma Lokole, Juma Lokole huyu hapa naye kama vile ana kipengele chake kwa Zari, anajitegemea. Unajua Juma Lokole aga ni mchokozi chokozi, anajazia jazia mambo. Yuko vizuri.
Mbona Juma Lokole amemtukana sana Zari? Kwa nini?
Sasa ndio hapo nashindwa kuelewa, yani ni nini sababu, au kwa sababu alikuwa anategemea labda Mondi wanarudiana na Zari, lakini Zari alipoonekana amemposti Daktari One amechukia, imebidi sasa arudi sasa kwa hasira sasa, yani kumbe nilikuwa nategemea bosi wangu anakuchukua, kumbe amrudiani. Ikabidi sasa aanze aonyeshe uhalisia wake kwamba mimi waga niko hivi wewe, yani mimi sikuelewi sasa. Maana ugomvi wa Wema, Juma Lokole amekuja anaongezea nyama zingine ambazo alikuwa hata hazifai. Juma Lokole kamchamba sana Zari the Boss Lady.
Amemchamba sana Zari the Boss Lady bwana hapa. By the way ni kwamba Juma Lokole baada ya Wema Sepetu kuwa amemjibu Zari, Juma Lokole akachukua lile jibu la Zari lile la no, amechukua lile jibu la Wema Sepetu ambalo kalitoa kwa Zari baada ya Zari kumwambia Wema kwamba amekonda akabakiza kichwa tu na atampa msaada wa chakula kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani, hivyo anatoa msaada.
Yep. Yeah. Yep.
Wema Sepetu amekuja na kuposti hapa vyakula alafu na kusema kwamba kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi ninaheshima sana kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia kazi ushauri. Manake ndio maana ameposti chakula sasa hapo kwamba anafanyia kazi ushauri, kwamba ameanza sasa hivi kuanza kula.
Okay. Kula. Okay.
Sasa Juma Lokole bwana kama tunavyojua yeye alisema kwamba huu ugomvi hauwezi ukaisha, iwe kwa panga, iwe kwa moko, iwe kwa bunduki, iwe kwa nini, hauwezi ukaisha, kwa sababu hawa ni watu ambao wote maybe ni mafahali.
Kirahisi. Kwa maana yake utaendelea kuwepo. Sawa sawa. Okay.
Sasa kusema
Kila mtu anajiona ni star kuliko mwenzake.
hamna mtu ambaye anataka kumpa mwenzake point kizembe.
Kuonekana ya kweli.
Sasa Juma Lokole amekuja na kucheka sana, alafu na kusema nakojoa, nakojoa mimi jamani, nakojoa mimi jamani.
Okay. Juma Lokole. Okay.
Anasema mambo kunoga huku jamani. Wema kamlipua Zari, na nukuu maneno yake, si maneno yangu, ni maneno ya Wema Sepetu jamani, naombeni mnielewe, na nukuu. Akaanza kusema kwamba Wema Sepetu kasema hivi, hagombani na watu wazima wanaonuka ngozi. Hey. Jamani, tukumbuke maneno ya Wema haya hapa.
Ya Wema Sepetu ni tofauti.
Anasema kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, lakini Juma Lokole anasema Wema Sepetu kasema agombani na watu wazima wanaonuka ngozi. Manake Juma Lokole anamtukana Zari.
Akiana Juma Lokole.
Juma Lokole anamtukana Zari.
Kwamba Zari ananuka ngozi.
Anasema Wema Sepetu agombani na watu wazima wanaonuka ngozi, mikono imeregea kama chapati za maji. Jamani, maneno ya Wema haya hapa, anasema kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu. Juma Lokole anasema Wema kasema hagombani na watu wazima wanaonuka ngozi, mikono imeregea kama chapati za maji.
Wema kasema. Kwa hapo alikuwa anamchonganisha Wema kwa maana yake yani yeye Juma Lokole hajafurahia ile caption ya Wema Sepetu, nyepesi, yani haina uzito.
Nazari.
Ikabidi awe kama ningekuwa ni mimi ningeandika hivi. Kwa maana yake pigana watu wakubwa sababu wananuka ngozi.
Mikono imeregea kama chapati za maji.
Jamani, Juma Lokole hapa Zari sana za kamaindi.
Yani Juma Lokole hivi, Juma Lokole na Zari wagazi hivi.
Ila basi tu.
Yani ni basi kwa sababu Mondi yuko pale.
Aise jamani, mbona mambo mazito sana. Timu Zari sio mind sana yani kwa
Hapo akamalizia na kusema Wema na mdomo kumbe. Anasema kwani Zari si ana miaka 31 kama mimi? Anasema jamani, mimi napenda sana haya mambo. Anasema haya, mtu mzima mwenzangu ushapewa jibu, nasubiri la kwako pia. Anasema sasa lazima haki itendeke kote kote. Wambea wote njooni, tukaribishe mwezi mapema. Anasema kwani laana mwisho ngapi jamani? Isije kuwa nimepitiliza mimi jamani.
Kwani laana mwisho ngapi?
Mwisho wa ngapi?
Nisijakuwa nimepitiliza mimi.
Juma LOKOLE tayari alishapitiliza. Maana yuko kwenye mwezi mtukufu, lakini anaonyesha kwamba anaonyesha chuki za waziwazi kwamba mimi WEMA kasema agombane na watu wanaonuka ngozi.
Hivi kwa nini Juma LOKOLE hampendi Zari?
Sijui ni nini ndugu yangu hapa, yani sijui wasa walichengana wapi yani, kwa sababu Zari anaonekana mtu ambaye yuko poa.
Kwani kusema mikono imelegea kama chapati za maji ndio ile kwamba mkono wa Zari mnene?
Yani mnene, nyama inalegea legea, yani mkono ni mnene mpaka nyama inalegea legea kama chapati za kumimina.
Inalegea legea.
Unajua zilivyo zile chapati za maji zile za kumimina zile za kwa gani, chapati moja ina hivi tofauti na zile za kusukuma. Kwa hiyo na kama kidogo, lakini hizi haga ni tepe tepe yani.
Inaweza ikakamaa ya kusukuma.
Kwa hiyo mimi hapo kwenye ngozi nanuka ndo.
Kwani na Juma LOKOLE na Zari waishakosana wapi?
Sasa ndo hapo swali la kujiuliza hilo ndugu yangu. Sijui ni nini. Labda sasa sijaelewi yani, kwa sababu Zari kusana na Juma LOKOLE, yani Juma LOKOLE ndo aga anamwanza Zari mara nyingi. Hata kipindi kile walianza kumchamba kipindi za Tanasha amekuja, Zari alikuwa anapona sana kila Juma LOKOLE, lakini Zari hakuonekana kidogo, alianza kujibu, lakini mchokozi akawa ni Juma LOKOLE. Na sasa tena ndo amemwanza kwamba mkono mara mmelegea kama chapati za maji, mara si ngozi. Unajua ukishazeeka kidogo ngozi yake inatepeta, afu unakuwa wazee kwanza hawaogagi yani wazee walio wengi hasa wazee wetu wa kijijini, unakuta mzee miaka 80 hana muda wa kuoga, kwa hiyo unajikuta anakuwa na harufu fulani. Sasa ile
Kama ulishakasikia yule mbuzi beberu aliyekomaa.
yako ila sasa hamna. Anakuwa tuna harufu ya uzee. Unajua harufu ya uzee. Kuna harufu yani anakuwa na harufu fulani hivi, unasema yani harufu hii yani ya uzee uzee fulani.
Alafu mkute mzee anapigaga tumbako au ugoro.
Sasa Juma LOKOLE ndo anasema habishani, eti WEMA akasema habishani watu wazima wanaonuka ngozi. Kwa maana yake yani ngozi ya Zari ameshazeeka mpaka harufu ngozi yake inatoa harufu.
Da.
Changamoto sana jamaa. Kwa hapo Zari akija kumjibu Juma LOKOLE akimlipua au akamsimamisha kazi Wasafi, si utasemaje? Juma LOKOLE jilinde sana, chunga maneno yako.
Utatembea kwa miguu, kwa magoti.
Unaweza kuomba msamaha kwenda mpaka Sauzi. Jichunge ise. Pazito hapo.
Hapa baada ya Juma LOKOLE kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu anasema kwamba ila WEMA ndo anaonekana mtu mzima kwa sasa. Zamani alikuwa mteke, siku hizi kabakia kichwa tu, anaonekana kakomaa kweli kweli.
Kwa sababu kaamua
Zamani alikuwa mteke. Mteke maana yake nini?
sijui labda mzuri.
Au mzuri.
Labda mrembo nini anaivutia, lakini sasa hivi kidogo amebadilika, sura yake inaonekana mtu mzima.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nyo, huyo Zari mmemuona live au hizo picha ndizo zinazowaongopea? Sura imeshashuka, uje umfananishe na WEMA kwenda.
Kwendra. Hatutaki shobo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.